Maji katika usiku wa Tanzania Creator Awards tumekutana na Mrs. Sabato. Kuna jina ambalo anamuita, mimi nikimuita sijakaa kesi mambo.
Poa.
Nimepatia hapo eh?
Mm.
Uko fresh lakini.
Niko fresh.
Umejisikiaje kuwepo leo katika usiku wa Tanzania Creators Awards?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia vizuri. Japo papa alikuwepo kwenye kitengo fulani alikuwepo, lakini hajashinda. So next time naamini atashinda, okay? Lakini kuna rafiki yangu ambaye ni Jacqueline, I'm Jacqueline ameshinda, so I'm happy. So nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Alikuwepo kwenye category hajashinda. Wakati tuzo zinaendelea ndani, tulimuona ametoka peke yake. Kuna watu wakaanza kuongea chini chini, pengine labda atakuwa amekasirika ndio maana ameondoka amekuacha peke yake. Ni kweli?
Hapana, hajakasirika. Kwa nini akasirike kwa nini? Yuko hapo kwenye gari ananisubiri. Mm.
Kama mpenzi wake umeumia kiasi gani?
Eh?
Kama mpenzi wake umeumia kiasi gani leo Sabato kukosa hii tuzo?
Nimeumia kwa kweli, nimeumia, lakini naamini next time atashinda. Yes.
Mtu anaweza akajiuliza, ukiwa kama mtu wake wa karibu sana, una play part gani katika kuhakikisha ya kwamba kila siku anakuwa katika career yake ambayo anaifanya?
Mimi cha kwanza huwa namshauri. Yes, katika content zake. Sometimes anatengeneza content nikiwepo mimi. So, kuna content ambazo mimi na create mimi nampa fanya hichi. Inakuwa nzuri. So, na kuna zingine ambazo utakuta muda ule anaongea. Sasa mimi nikaiona haiko sawa. So, mimi huwa ni namshauri pia sometime, yes.
Mkigombana huwa anapata nguvu ya kutengeneza content kweli?
Hatugombani sisi.
Ah ah.
Hatugombani.
Unasema vikombe vinagongana, sembuse nyie.
Hatugombani sisi, hatugombani serious, hatugombani. Tunakuwa dakika 2.
Kununiana.
Kununiana kawaida.
Eh, hivyo.
Eh.
Hii itakuwa ni Valentine yako ya ngapi kusherehekea na Sabato?
Valentine yangu ya ngapi? Toka 2023. Itakuwa ni ya ngapi?
Kama tatu nne hivi.
Mhm. Zote kutoka the. Aha.
Katika hizo zote zilizopita ni zawadi ipi ambayo alishawahi kukupa ikaacha alama kubwa sana? Sitaki kusema kwamba zote zilikuwa sawa, hapana. Ni ipi ambayo ilikugusa sana na ilikuwa zawadi gani?
Naweza kusema kwamba hivi hii ya mwaka huu ndo itakuwa nitapata the best gift kwake. Yeah.
Kwa hiyo umesema hivyo.
Kwa ajili zilizopita naona kama tulikuwa bado kidogo. Yes. Aha. Mhm.
Mmepishana miaka mingapi?
Eh?
Mmepishana miaka mingapi na Sabato?
Ah, sijui.
Zile comments ambazo mnazionaga kwamba ni watoto hivyo wazazi wao wako wapi, mnazionaga?
Oh, hizo komenti tunaziona sana na mimi naziona sana, alafu yani hizo yani sometime najiuliza kwamba huyu anayekuja kuuliza kwamba kuna swali wao watu wanajiuliza sana kwamba hivi huyu ana wazazi, huyu ana wazazi. So huwaga najiuliza swali kwamba kwa nini mimi sina wazazi? Kwamba mimi nimejishusha? Hapana, sijajishusha. Nimezaliwa na wazazi wangu alhamdulillah wote. Mamangu yupo, babangu yupo, wazazi wangu wote wapo. So hilo swali wanaojiuliza kwamba hawana wazazi, nyie ni wadogo. Hapana. No, no, no. Niko na wazazi na mamangu ananiona kila kitu. Everything mamangu ananiona. Yeah.
Na mama amebless mahusiano yenu.
Yes, yes.
Kabisa.
Yeah, why not?
Basi inaonekana umetoka kwenye familia fulani ya yes no, yes no nyingi ushua.
No, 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 hapana, hapana. Hapana, ni mzazi wangu ni muelewa. Yes. Mhm, mhm.
Kitu gani ambacho waga anawashauri sana nyewe wote wawili?
Mimi mamangu anaongeaga na mimi sana. Yes, so ananishauri. Yes, ni focus kwa makini. So mamangu alikuwa ni mtu akiamini, alikuwa anasikiliza. Unajua kuna wazazi mzazi unaweza mimi nikaongea na mamangu, nikamweleza mama mimi nafanya hichi na hichi na hichi, lakini kuna mtu wa pembeni ambaye anaweza akamjaza maneno kwamba wewe kile anachofanya ni kitu kibaya. Kile anachofanya ni kitu kibaya. So mamangu mimi ananishauri sana. So nimesha kuona mwanangu kuna kitu unafanya, unakipenda na mimi na support kitu unafanya. Yes, japo sasa hivi hafaidiki sana ama hakuli matunda sana, lakini ameanza kuyaona. Yes, anafurahi. Yeah. Mhm.
Waga unakagua simu yake?
Hapana. Baba? No.
Wivu huo hujafikia.
Ilikuwaga ni zamani. Unajua mimi nina roho ndogo ya kuumia sana. Yaani moyo wangu ni kuumia ni haraka sana. So kushika simu ni ugonjwa wa moyo.
Umeshawahi kulia kwa ajili yake?
Sana.
Last time ulilia Ilikuwa ni lini na ilikuwa kwa sababu gani?
Jana.
Jana. Sabato, mbona unamuumiza jamani Piskali mpaka nalia? Kosa ilikuwa nini?
Wivu.
Ah, wivu. Itakuwa kuna vibinti vinamfuatafuata sana.
Yaani nadhani nilihisi hivyo. Nilihisi hivyo. Yeah.
Ah, ulihisi hivyo.
Aha.
Sasa mimi nataka nikupe challenge moja. Sabato amekosa tuzo siku ya leo na bila shaka ulikuwa unatamani, na bila shaka sasa hivi atakuwa kidogo yupo low. Kabla hujafika, ni kitu gani ambacho unataka umwambie? Tuashumu Sabato ndo huyu hapa pembeni, unataka umpe ujumbe gani ambao wewe baadaye tu akiingia Instagram akutane nao?
Ujumbe.
This is for you, Sabato.
Okay. Baba, I love you so much and I appreciate you everything. Yaani nakusapoti kwa kila kitu unafanya na naku appreciate kitu chochote unachonifanyia kwa ajili yangu. Mimi nakupenda wallahi tallahi. Hakuna ini, nampenda tu. Na namuombea sana.
Nasikia
Mungu ambariki kwenye kitu anafanya kwa sababu anajua anachofanya na naamini baba wangu anajua anafanya. Yes, anajua.
Unamwaminia?
Yes. Yes.
Tuliokuwa single tunasikia wivu.
Yes, anajua sana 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 anajua.
Haya, nimefurahi sana, thanks for your time na kila la heri.
Shukran.